Tunamshukuru Mungu tena asubuhi ya leo ametupa neema ya kuwepo nyumbani mwake. Ni jambo la kumwadhimisha Bwana sana anapotupa siku nyingine tena ya kuwepo nyumbani kwake. Haleluya. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie mchungaji anakukaribisha sana katika ibada hii ya pekee. Haleluya. Hebu sasa tusalimiane tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Asubuhi hii kabla ya kuleta mahubiri, nataka nitangaze tangazo moja hapa ya kwamba ndugu zetu hawa studio wametutolea DVD ya jana Jumanne na ile siku ya Jumamosi ambayo hatukushoot, lakini tukarudia siku ya Jumapili ule ujumbe unaosema liondoeni jiwe. Okay, sawa. Liondoeni jiwe siku ya Jumamosi na jana Jumanne ambayo ni macho haya haya yaliyoona utupu au yanayoona utupu yataona vimejaa. Kwa hivyo ninakusihi tafadhali, pale nje itakuwepo hii nakala, zitakuwepo ya siku mbili, Jumamosi liondoeni jiwe na macho haya haya ambayo ni mahubiri ya jana. Naomba pale nje uweze kupata nakala yako, lakini pia uweze kununulia rafiki yako kwa ajili ya Christmas nzuri. Naomba sasa ufungue neno la Mungu pamoja nami asubuhi ya leo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa pili. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa pili, na baadaye nitasoma Kutoka 14 na baadaye nitasoma Zaburi ya 51 na baadaye pia nitasoma Isaya 30. Sasa nisome Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa pili. Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na mimi nataka kuangalia hili neno hapa, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hebu ninaomba usome pamoja nami Kutoka 14 mlango wa 14 mstari wa 10 mpaka wa 14. Biblia inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia Musa, je, ni kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri tumetoka huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Wamisri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa hapa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya au mtatulia kimya. Zaburi ya 51, Zaburi ya 51 mstari wa 10. E Mungu, uniumbie moyo safi, moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Nataka nimalizie na andiko la Isaya 30 mstari wa 20 na 21. Isaya 30 mstari wa 20 mpaka wa 21, Biblia inasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yataona walimu wako. Mstari wa 21 ni wa muhimu sana. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni.
Sasa ningetaka upigilie mstari wa 21, mstari pale pana pointi kubwa sana. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, yani baada ya kupita katika mapito, hata kama mwaka huu umepita katika mapito, ulikula chakula cha shida na maji ya msiba, lakini kuna neno la ushauri. Biblia inasema walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yataona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo mkono wa kushoto au mgeukapo mkono wa kulia. Amen. Na tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo, heshima na utukufu na uweza na mamlaka na enzi zina wewe, e Bwana. Asante kwa ajili ya asubuhi ya leo tena. Umetuleta nyumbani kwako, umetuita katika wito mkuu, umetukusanya kwa ajili ya heshima na mamlaka na uweza usiokoma katika maisha yako na maisha yetu. Umetujalia neema na rehema, umetupenda upeo, e Bwana. Na mimi ninakusihi ulibariki neno lako asubuhi ya leo, likazae matunda ndani mwetu, na kila kitu kinachosema mabaya katika maisha haya kikanyamaze kimya kwa damu ya Yesu Kristo inenayo mema. Libariki kanisa asubuhi ya leo na useme nasi, kwa sababu tupo tayari kusikia kutoka kwako. Kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, e Bwana. Amen. Haleluya. Kwa kweli kama tunataka kumpigia yeye makofi ya sifa, na ukitafakari matendo ambayo Mungu amekutendea kwenye maisha yako, ningetamani upige makofi ya juu ya kueleweka ya shangwe. Yeye anastahili sifa na utukufu. Yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni mfalme wa wafalme. Haleluya. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu sana, asiyetuacha na asiyetupungukia, lakini anayesema nasi hata katika udhaifu tulio nao. Tumekuwa na ujumbe wa neno la Mungu hapa unaosema Mungu na kazi, God and work, na tumeangalia mambo machache. Jana tulikuwa na ujumbe huo unaosema macho haya haya yanayoona utupu, yaliyoona utupu ni macho haya haya yataona vimejaa. Haleluya. Na tuliangalia kwa kifupi sana habari za mwanamke aliyekuwa na deni, aliyetumwa kwenda kukusanya vyombo vitupu, baadaye vikaongezeka utupu plus plus, lakini vilijaa vyote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti Mwokozi. Na asubuhi hii tunapoangalia msingi huu wa Mungu na kazi, tunaangalia baadhi ya vipengele ambavyo vinaweza vikakufanya ukawa mtu wa maana, ukatimiza malengo yako katika huduma, au ukatimiza malengo yako katika kazi ambazo umejipangia kufanya kwa habari ya mwaka kesho. Bwana asifiwe. Na bila kusahau neno kuu ambalo tunalo kila siku ni lile la kitabu cha Injili ya Yohana mlango wa 5 mstari wa 17, nasema Baba yangu anafanya kazi hata sasa, mimi nami ninafanya kazi. My Father is working until now and myself I'm working. Bwana asifiwe. Na tunapoangalia juu ya kazi tumejifunza mambo mengi, lakini leo ninataka kunukuu tu lile neno dogo sana katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 pale mwisho anaposema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Yaani kama kuna jambo ambalo Asubuhi ya leo ni hilo tu. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Jana tuliangalia juu ya formless, utupu, ukiwa na giza, formless, darkness, na tukaangalia namna ambavyo hiyo emptiness ilikuwa imefunika dunia na pasipo na matumaini, Mungu akaleta matumaini, from nothing to something, ex nihilo. Hallelujah. Lakini leo ninataka kuangalia ujumbe mfupi sana unaosema kutulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kitheolojia kuna maana kubwa sana, na siwezi kumaliza yote kwa haraka, lakini nitajitahidi sana kusummarize ili theologically uweze kujua maana ya hili neno kutulia juu ya uso wa maji. Kwanza kabla sijaendelea, maji mengi yana mawimbi. Yaani ukachukua kama ni biseni, licha ya biseni, hata ukichukua pantoni kama hilo linalovuka hapo Kigamboni, juu ya uso wa maji pale Kigamboni, utaona linapiga linaenda hivi. Hata ukiwa humo ndani utakuta hilo pantoni lina mahangaiko. Ukipanda meli ya kwenda Zanzibar, unapokrosi Nungwi au unapokrosi Msasani, utaona namna ambavyo chombo kinapigwa na mawimbi juu ya maji mengi. Ni kwamba hakiwezi kutulia. Si kama tunaelewana sawa sawa? Huwezi kuweka kitu juu ya maji mengi kama vile ilivyo bahari au maziwa na utegemee pawe na utulivu. Lakini Biblia inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Na kile ninachotaka kuangalia hapa ni utulivu. Kabla sijaendelea mbele, nataka nikukumbushe kwamba hapa Mungu anafanya kazi. Mungu yuko kazini, lakini kabla ya kazi ya uumbaji, roho ya Mungu ilitulia juu ya uso wa maji. Na hapa nachotaka kukiangalia cha msingi kabisa ili uweze kunielewa ni neno dogo sana, lakini la maana sana kwa mtu yeyote ambaye anasema ni mjasiriamali, ni mkurugenzi, sijui ni meneja, sijui ni kiongozi, sijui ni mfanyakazi. Yaani katika nyanja zote unapozungumza juu ya mchungaji na mhubiri ni zaidi neno dogo tu, utulivu. Hebu mshike jirani yako mwambie mchungaji anaongea juu ya utulivu. Kutulia. Yaani watu wengi hawana utulivu. Na kukosa utulivu wakati mwingine ni kukosa na kushindwa kufikia malengo yale ambayo umejipangia. Utulivu. Roho ya Mungu inatulia juu ya maji mengi, pamoja na mawimbi na mashaka na mahangaiko ya maji, pamoja na mawimbi ya maisha. Ninataka nione watu wanaosema hata kama ninapigwa na mawimbi, lakini nitatulia juu ya hayo maji. Maji kama majaribu, majaribu ya dunia hii ni kama maji, ni kama moto. Unapigwa na wimbi unaenda huku, unapigwa na wimbi unaenda huku, lakini tulia juu ya maji. Ayayayayayaya. Mhubiri mmoja alihubiri hapa akasema, tulia ndani ya merikebu, hata kama vyombo vinaumia, hata kama chombo kina msukosuko, hata kama kuna mashaka, tulia juu ya merikebu. Wangapi hapa wanasema ninapita kwenye mawimbi, ninapita kwenye mashaka, lakini Jehova, kama roho yangu ilitulia juu ya mawimbi, na mimi juu ya hayo mawimbi nitatulia. Aya, sijaona watu hapa wanaweza kumpigia Jehova makofi ya shangwe na vigelegele. Piga high five kwa jirani yako, mwambie tulia juu ya hayo mawimbi, tulia juu ya hayo maji mengi. Hasira yako ni kama maji mengi. Nasema majaribu yako ambayo yanaikumba familia ni kama maji mengi. Umasikini unaokuandama ni kama Ya kwake, na amepigwa naenda huku, anapigwa naenda huku. Wakati mwingine unakosa kabisa ile stamina. Anaambia mchungaji, hata ninashindwa kusimama wala sielewi. Tulia. Nilizungumza hapo nyuma habari ya kutulia juu ya mji wa makimbilio. Sasa sina muda mrefu wa kuzungumza juu ya kutulia, lakini nataka niseme hivi: Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Utulivu. Na utulivu una maana pana sana. Wale Waisraeli wakaona Wamisri wanakuja nyuma yao, wana majeshi, wanataka kuwarejesha Misri kama si kuwaua. Wakaanza kulalamika, wakaanza kupiga makelele ya kwamba sisi Musa tulikuambia usitutoe Misri, ni bora tungekufa Misri kuliko kufa hapa jangwani. Musa akawaambia, manunguniko yalikuwa ni makubwa kuliko uwezo wa Musa, lakini Musa akawatuliza watu, akawaambia nyamazeni kimya, maana Wamisri hawa mnaowaona leo hamtawaona tena milele kabisa, maana Bwana atawapigania nyie na ninyi mtanyamaza kimya. Ndipo ninaposema na nafsi ambayo inalalamika. Kuna watu hapa ambao nafsi zao mwaka huu nafsi inalalamika, yaani inakataa kuamini kwamba mwaka umeisha. Kuna makodi ya kulipa ya majumba, kuna makodi ya kulipa ya maduka, kuna mambo ambayo hayakwenda sawa. Hata ukijaribu kunyamazisha nafsi yako haitulii. Mimi ninasimama hapa kama mchungaji na kama Musa, naiambia nafsi yako inyamaze kimya, maana yale ambayo unayaona leo hautayaona tena milele kabisa. Bwana atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Wangapi hapa wanaweza kupiga kelele za shangwe na kumwambia Jehova, nitanyamaza kimya? Musa akamwambia, Wamisri hawa mnaowaona leo hamtawaona tena milele, ninyi mtanyamaza kimya na Bwana atawapigania. Haleluya! Kama kuna watu wanaopenda kupiganiwa na Bwana, wanaosema Bwana utanipigania juu ya vita hivi vya uchumi, utanipigania juu ya watesi wangu, utanipigania juu ya mapito magumu ninayopita, utanipigania juu ya mashaka yangu, utanipigania. Na Bwana anapigana. Bwana anatupigania, sijawahi kuona. Haleluya! Ukinyamaza kimya, Jehova atakupigania. Biblia inasema Musa akawatuliza watu. Kwa nini? Alijua ili patendeke kitu panahitajika utulivu, na ili muujiza wao ushuhudiwe kati ya mataifa panahitajika utulivu. Sasa watu wamepata panic, watu wamepata mahangaiko. Musa akawaambia, nyamazeni kimya, mbele yenu ni maji yasiyovukika, lakini katika utulivu mtayavuka haya maji. Kelele hazitawavusha, mashaka hayatawavusha, mahangaiko hayatawavusha, lakini utulivu utawavusha katika haya maji. Haleluya! Hivi ni wangapi wananielewa asubuhi ya leo, wanaosema nitatulia hata nimngoje Bwana wa mabwana, nimngoje awezaye kufuta machozi yangu, nimngoje awezaye kutuliza msiba moyoni mwangu, nimngoje ambaye ataiondoa aibu yangu. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya! Zaburi ya 51 mstari wa 10, Biblia inasema, E Bwana, uniumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu. Asubuhi ya leo nataka kuondoa mawenge. Kuna watu hapa wana mawenge, yaani akili zao hazijatulia, wana hofu, wana paniki, wana spidi, na kila mara wanakosea. Hata wakijiorganize na partner wanajikuta wamefanya haraka kumkubalia yule partner wa biashara, na kumbe ni tapeli. Watu wenye haraka, watu ambao hawapati nafasi ya kutulia na Bwana.
Isaya, ijapokuwa umevikwa, umepewa chakula cha shida mwaka uliopita, sijui miaka mingine iliyopita, na ukanywa maji ya uchungu au ya msiba, Bwana anasema tangu sasa sikio lako litasikia neno nyuma yako likisema njia ni hii, uendapo kulia au uendapo kushoto utapata direction from heaven. Sijui ni watu wangapi ambao wanaweza wakanielewa asubuhi ya leo. Sasa sikiliza nikwambie, hauwezi kusikia ushauri wa Jehova mpaka umetulia. Hey, yani hapa sijui ninaongea na watu wangapi. Ngoja nitoe mfano. Ndugu yangu mmoja, rafiki yangu sana, anafanya biashara za bureau de change. Wakati fulani akavamiwa, majambazi wakaja wakakata ukuta kwa gesi, wakaingia ndani, wakamwibia zaidi ya milioni 85 Tanzania shillings. Yeye akapaniki kweli. Akaja hapa ana paniki kubwa ofisini kwangu. Halafu akawa anapigiwa simu, sijui ni watu wa namna gani. Wanaambia tunajua mahali ambapo hela zako zipo, wewe tuwekee milioni 10 benki, akaunti hii, wewe tuwekee milioni 10 tutakupeleka majambazi. Nikamwambia, na yeye alivyokuwa sasa, nikakuta tayari anaenda benki. Bahati nzuri mke wake akamwambia hebu njoo njoo njoo. Amewekea benki 10,000 milioni 10 kwa mara ya kwanza. Wakamwambia sisi tukutane Kisarawe, sijui msitu gani. Alafu baadaye mke akamwambia hebu tupite kwa mchungaji kwanza. Akapita hapo ofisini kwangu. Alipopita akaniambia, bwana mchungaji, naomba uniombee, kuna watu na kwenda. Nikamwambia sasa hao ndio wanakwenda kukumaliza kwenye msitu wa Kisarawe, unawafuata na milioni 10 umewawekea. Fedha zimeibiwa milioni 85, wewe unawafuata nyuma. Nikamwambia hicho kitu hakipo, tatizo lako hauna utulivu, moyo wake una mashaka. Nikamwambia naomba utulie. Asema ni hela nyingi mno, nimefilisika, siwezi kuinuka tena, maisha yangu na familia yangu ni kama yamekwisha. Nikamwambia haujaisha, hauondoki mtu kwenye biashara hapa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Future yako haijaisha bado. Akaniambia imekwisha mchungaji. Nikamwambia huyu sina uwezo wa kumsaidia kwa sababu hana kitu cha kufanya, maana moyo wake na nafsi yake haina utulivu. Nikamwambia naomba simu ya mama yako kijijini. Akanipa simu ya mama yake mzazi kijijini. Nikampigia simu mama yake nikamwambia naomba, alikuwa Mchaga, nikamwambia naomba na mtuma mtoto wako nyumbani, mpikie kiburu na mtori wiki 2. Akae mahali anywe mtori atulie. Manake hapa yuko, yani yuko kwenye mchanganyiko na kuchanganyikiwa, na hawezi kufanya kitu chochote pasipo utulivu. Nikamshauri juu ya utulivu, akanielewa, akaondoka, akaenda nyumbani, akaenda akatulia wiki 3. Na mimi nilimwambia ukiwasha simu labda kwa dharura, lakini you have to keep quiet, lazima unyamaze kimya. Pigia Yehova makofi ya kueleweka na ya shangwe. Akaniambia katika hii emptiness, katika hii darkness, giza ile ambalo naliona, katika ukiwa na utupu huu ambao ninauona, nikamwambia jibu lako ni kunyamaza kimya, alafu utagenerate new idea, Jehova atakushauri. Nataka nikwambie, alifungua tu simu, anamtumia mtu message. Baada ya wiki 3 akapigiwa simu na rafiki yake, akamwambia nakutafuta sana na kuomba uje mara moja, mara moja Dar es Salaam. Akamwambia kuna nini? Akamwambia bwana, mimi nimepata matatizo. Akamwambia hayo matatizo milioni ngapi umepoteza? Akamwambia bwana, nimepoteza milioni 80. Akamwambia kwanza ninavyoongea na wewe, hebu njoo chukua milioni 200 kwanza, acha ujinga huko. Pigia Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kutoka hapo nataka nikwambie leo ni mtu mwingine bwana ambaye huwezi kumfananisha, yuko juu kweli kweli. Pigia Mungu wangu makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kwa hiyo watu wengi wamekosa utulivu. Unajikuta una tatizo limekuja jingine, moyo umeungua, akili una confusion, na bado unaongeza matatizo na matatizo. Hebu Niwaombe hata this week, hii Christmas upate mahali pa kutulia, unyamaze kimya, uweze kutafakari. Hivi nataka nielewe watu wangapi hapa ambao mnapata nafasi ya utulivu katika maisha yenu? Wapo watu wengine ambao hawana nafasi ya utulivu. Hivi umeshawahi kuona mtu anakuja anaangalia nyumba anasema, huyu mtu alijenga hii nyumba alitulia? Hivi umeshawahi kusikia sentensi kama hiyo? Yes, jambo zuri linatokea katika utulivu. Wangapi wanaamini pamoja nami asubuhi ya leo? Dereva wangu ni shahidi. Kwenye gari yetu, pengine anapenda sana kusikiliza taarifa mara BBC, mara hiki, mara hiki. Kwenye gari yetu nikiwa nakuja kuhubiri, marufuku kufungua radio. Ananiletea habari sijui za watu waliofumaniwa, za kazi gani kwenye masikio yangu? Wakati nataka kupata information from heaven, Roho Mtakatifu apate kusema na moyo wangu. Lakini utakuta mtu hapa eti anajidai, anajifanya, anajiita mjasiriamali. Akiamka anaamka na Uwazi, gazeti la Uwazi. Akitoka atasoma Majira. Akimaliza anataka tena kwenda kuangalia sijui Shade of Sin baadaye. Akitoka kwenye Shade of Sin, oh, kuna Kanumba, sijui mara kuna Bongo Flava. Hivi utapata utulivu saa ngapi? Alafu wengine hawana nafasi ya kutulia. Nataka niseme hata kama una wadui, hata kama una watesi, tulia. Haleluya. Binti mmoja alifika ofisini kwangu. Yeye ni mpambanaji. Akisikia wifi wa Mbagala amemsema, huyo naye nitamwashia, atanielewa, atanijua. Huku amesikia habari za mama mkwe, huyu mama mkwe naye kashindikana, ukaage nyumbani kwako. Huyu wewe utapasuka na presha kabla ya siku zako. Tulia. Haleluya. Sio mambo yote unapaswa kujibu, hata kama unayo majibu. Wakati mwingine nyamaza kimya. Wangapi hapa wanaweza kunielewa kile ambacho ninazungumza hapa? Kuna watu ambao mmekosa utulivu na imewakosti gharama kwa sababu ya kukosa kutulia tu. Wewe utapambana na wangapi? Mimi ni mchungaji hapa. Nataka nikwambie, ninawafahamu watu ambao wakati mwingine wakikuona hivi, wakikuangalia hivi ni kama wanakutazama, ni kama unafikiri uko nao pamoja, lakini kumbe hauko nao pamoja kwa jambo lolote. Lakini hata hivyo nikiwafahamu, sipambani nao. Nimejifunza kutulia katika uwepo wa Bwana na katika uwezo wa Jehova. Ndipo ninapomaliza asubuhi ya leo, nikwambie dada yangu mpendwa, mabibi na mabwana mlioko hapa, wakati wa kutulia ni wakati wa kusubiri Bwana afanye njia mahali pasipokuwa na njia. Hata kama una mashaka, hata kama una woga, ukitulia mbele za Bwana utauona uweza wa Jehova. Wangapi wanaamini pamoja nami ya kwamba Bwana atafanya njia mahali pasipokuwa na njia? Hata kama maisha yangu yameona giza, hata kama maisha yangu yana mashaka, pigie Jehova makofi ya shangwe. Naomba usimame pale ulipo. Wakati mwingine unaweza ukafika mahali nafsi yako inapiga kelele, haiingizi jambo jipya. Yaani juu ya mambo ambayo umekutana nayo, nafsi yako inapiga kelele. Asubuhi ya leo ningetamani kukutana na watu wanaosema, "Ee Bwana, niumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu." Nafsi yako inapiga kelele, hata unashindwa kuomba, umebaki kulalamika. Wakati mwingine unapata uchungu tu kwa sababu nafsi yako imekosa utulivu. Hebu niwaone watu hapa wachache ambao wanasema, mchungaji, nafsi yangu Jesus.
Naomba uinue kinywa chako tena, inua mikono yako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami. Sema: Bwana Yesu, nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Asubuhi ya leo ninakuja mbele zako, unaijua nafsi yangu imekosa utulivu, ninaona kelele ndani yangu. Ninaomba tena, e Bwana, uniumbie moyo safi na roho iliyotulia ndani yangu, unipe kunyamaza kimya, nikupishe wewe unipiganie. Fanya njia, e Bwana, mahali pasipokuwa na njia. Unifunike na uwepo wako na nguvu zako na uwezo wako. Usiniache e Bwana, wala usinipungukie. Kama nimeshindwa kibinadamu, lakini ninakungoja wewe Mungu usiyeshindwa. Kama ulifanya njia wakati wa wana wa Israeli, ninaomba ufanye njia e Bwana. Fanya njia juu ya maisha yangu, fanya njia juu ya mapito yangu, fanya njia juu ya maji haya e Bwana. Ninayaona majaribu ya moyo wangu ni kama maji mengi. Fanya njia e Bwana, fanya njia Jehova, fanya njia Mfalme, fanya njia Bwana. Ninakungoja hata sasa mpaka utakapofanya njia, maana ninajua wewe ni Bwana utakayeumba jambo jipya, uliyesema utanishauri. Nitaisikia sauti yako nyuma yangu ikisema njia ni hii. Bwana ulioshauri peke yako, Bwana uniongoze, ishike mikono yangu. Ninaomba kwa ajili ya mwaka ujao, Baba ukaniongoze, ukaniongoze Bwana. Asante Yesu, maana hautaniacha wala hautanipungukia. Hebu endelea kuomba tena asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, endelea kuomba. Unajua ni wapi ambapo moyo wako umejeruhika, ni wapi ambapo nafsi yako imekosa utulivu, na kuna mahali ambapo kelele zinasema ndani yako. Hebu omba mbele za Bwana. Pengine ni juu ya maisha yako, pengine ni juu ya kazi zako, pengine ni majeraha ya nafsi. Omba asubuhi hii ya leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Mfalme, ukapate kuwabariki watoto wako, ukaweze kuwashindia. Baba, roho yako ilitulia juu ya maji mengi, wape utulivu watoto wako ambao wamejaa mahangaiko, ambao wamejaa msiba, ambao wana mashaka ya nafsi zao. Asubuhi ya leo ninawaombea wote ambao wamefika nyumbani mwako, husika na maisha yao Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninazivunja kazi mbovu za adui shetani, hofu ya kila namna, mashaka ya kila namna, toweka kwa jina la Yesu. Achia watu hawa, achia, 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 achia adui, ninakuapisha, toka ndani mwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakemea roho ya hofu na mashaka na woga kila mahali ambapo nafsi zao zimechoka, zimekata tamaa, wakatiwe moyo tena asubuhi ya leo, wakahuishwe tena. E Bwana, asante, maana hauachi, na libarikiwe jina lako, maana utafanya njia. E Bwana, wale ambao wamekosa njia, wale ambao wamekata tamaa, wale ambao wamevunjika moyo, wale ambao macho yao yanaona giza, wakatiwe nuru tena asubuhi ya leo. Baba, fungua vifungo ndani mwao, ninavunja kila nira, ninavunja kila kifungo, ninavunja kila matambiko na manuizo na maapizo, roho za uasi na mamlaka za giza, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wabariki watu hawa, uwafunike na uwepo wako na nguvu zako na uaminifu wako Mfalme. Bariki hata kuingia na kutoka kwao. E Bwana, pokea dhabihu na sadaka ambazo wanakutolea asubuhi ya leo, roho na miili na mioyo yao ikiwa ndio dhabihu iliyo hai. Bwana, uwatakase, usikubali dhabihu na sadaka zao, uwabariki waingiapo na watokapo, uwape kutulia hata juu ya hayo mawimbi ambayo wanapita, uwape kutulia hata katika Akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Uitwe heri na mbarikiwa. Na Bwana aweke utulivu ndani yako hata yeye atakapofanya njia. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote na tuseme amen. Haleluya.